Jamani, sipendi jua linaniharibu ngozi.
Ah, ni kweli.
Hapana, linaniharibu ngozi, nitakuwa mwekundu. Twende.
Hi, Irene Paul.
Hi.
How are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I am good. Definitely ilikuwa ni wakati mzuri kuonana na wewe.
Okay.
I love your lifestyle. Napenda brain, how you speak.
Asante. Asante.
Umesoma mpaka level gani?
Chuo kikuu.
Only degree?
Yes, only degree.
Ni hapa Tanzania.
Yes, journalism and mass communication.
Ukimtazama Irene Paul na maisha yake na ukiangalia namna ambavyo watu wengi wapo, you are quite different. Labda nini kinasababisha uwe tofauti na watu wengine?
Sidhani kama niko tofauti na watu wengine, nafikiri niko kawaida tu, sema kwa sababu ya kazi yangu inani require mimi kutengeneza branding yangu ambayo itaendana na mimi nilivyo, personality inayoendana na branding yangu.
Kwenye swala hapo hapo ya kazi yako, nimesema uko tofauti kwa sababu ya kwanza lifestyle. Ukilinganisha na watu wengine you are so low key, kwa maana ya kwamba every private, kila kitu ambacho ni cha maisha yako sisi hatukifahamu actually. Hiyo kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu nilifanya maamuzi kama nilivyokuambia, wakati najibrand nilitaka kazi yangu niongelee zaidi ya mimi maisha yangu binafsi, and I think I like it that way.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa hivi kuna watu wengi ambao wanachipukia, sitaki kusema ni waigizaji, lakini ni kundi kubwa la wanawake wa 2000 and so and so. One word, kwa sababu I see you smart na you can tell something kwa wadogo zako na watu wengine ambao wanakutazama. One keyword ambayo inaweza ikacover watoto wa 2000 especially kwenye relationship.
Kwa wale ambao wanaamini wanapenda mahusiano, love is a beautiful thing. Kiss all the frogs until you find the right person. Try, usijilimit, yeah? Sisemi utry vitu vingine, ila try, kwa sababu experience matters a lot na huwezi jua bila kujaribu. You understand? Kuna yule ambaye utamwona mbaya kumbe ni mzuri, kuna yule ambaye utamwona mzuri kumbe ni mbaya. Alafu ikija katika swala la kazi ama kuwa katika dunia ya sasa hivi, just be who you are, yeah? Know your strength, jua kazi yako ilipo, nguvu yako ilipo, itumie. Shine, the world is waiting.
Kitu gani kimoja ambacho kipendi sana kwa watu ambao kwa watoto wadogo, anyways mabinti ambao ndo wanachipukia sasa hivi?
Watu ambao wanachukulia vitu poa, wanapewa opportunity and then wanaichukulia poa, au wanapewa nafasi ya kuonekana, anachukulia kuuza sura badala ya kujua kwamba kesho na kesho kutwa hiki anachokifanya leo kitamcost kesho. So watu wengi wanaenda na kiki sasa hivi badala ya kwa kutengeneza kitu ambacho ni legacy yake ya kesho kutwa, au kutengeneza platform ambayo kesho kesho kutwa anaweza akaitumia bila kumfanya imletee matatizo. The internet lives, never forgets, yeah? So vitu vingi ambavyo mabinti wengi wanavifanya sasa hivi wanafanya kwa ajili ya kiki, kupata umaarufu mdogo, lakini after that ni vitu ambavyo vinakuja kwa cost baadaye. Yes.